Baada ya Diamond Platnumz kuonesha kuguswa kiasi kikubwa na msiba wa msanii Costa Titch kutokea South Africa, mashabiki wamemjia juu wakimuita mnafiki na mnafiki tena. Wanafikiri imekaa gaje hii bana, noma sana, noma sana bana. Mimi nafikiri leo hapa tutawekana uzuri tu juu ya hiki ambacho kinaendelea huko South Africa, lakini pia kwa Diamond Platnumz, baadhi ya watu wakisema we bwana, kuna namna kama unatafuta ubaya hivi kwa watu, lakini pia hebu punguza hizi kashikashi. Kuna kitu ambacho kilitokea kwenye msiba wa msanii AKA kutokea South Africa, msanii pia ambaye anatajwa kwamba ni rafiki mzuri sana wa Diamond Platnumz kipindi ambacho alikuwa hai. I mean, alikuwa rafiki mzuri sana kipindi cha uhai wake. And of course sio swala la kubishana kabisa kwamba Diamond Platnumz moja kati ya msaada ambao waliupata kwenye maisha yake, lakini pia AKA msaada ambao waliupata kutoka kwa Diamond Platnumz ni wao kupushiana, kwa maana ya kwamba wengi tulimfahamu AKA kupitia ngoma ya Make Me Sing ya Diamond Platnumz ambayo ilifanyika kwa uzuri kabisa, na hapo ndio wengi tukafahamu kwamba kuna mwamba kutokea kipande cha South Africa anaitwa AKA. Lakini pia Costa Titch wengi wamemfahamu kupitia magoma baadhi ambayo ameyafanya na wakazi wa WCB akiwemo Simba mwenyewe, kwa sababu wao ndio wamefanya naye makorabo mengi kama mbili tatu fulani hivi za kwenda, au vipi bwana? That's why hiki kinachoendelea huko Instagramani ni moja kati ya hiki ambacho kinaonekana kutoka kwenye Instagram yake Diamond Platnumz. Kama unanisikiliza uzuri, kunielewa ni rahisi mno, lakini kama unapita pita hivi jama tutakuja kushikana uchawi mwisho wa siku hapa. Mimi nataka nikujulishe kwanza, alafu uelewe unafiki wa Diamond Platnumz hapo umekaa wapi. Kwa nini wabongo wamemjia juu? Niko na maoni ya WaTZA wengi tu hapa. And nafikiri pia kadri time yangu itakavyokuwa inanichezesha chezesha hivi, Mwenyezi Mungu akizungumza na mimi vizuri, basi napita na hizi comment hapa, alafu kila kitu kinakuwa kinakaa sawa, au vipi bwana? Sasa Simba ameonesha hisia kali sana juu ya msiba huu wa msanii Costa Titch kutoka SA, ambapo imempelekea pia kupitia Instagram yake pale DP kuweka hii picha, profile pale ameweka picha marehemu Costa Titch ambaye amefariki huko South Africa. Watu wengi wamesema pia kwamba nimeona kwenye maoni hapa, kwa mfano huyu jamaa anasema ukitaka tuamini kwamba umeguswa na huu msiba na huwa haufurahishwi na matatizo ya wenzako, ni vizuri kama tutaona umehudhuria msiba wa msanii huyu huko South Africa. Nafikiri unanielewa hapa watu wanapomuita jamaa kama kaunafiki fulani hivi anakaonesha. Diamond Platnumz ni mtu ambaye amekuwa na uwezo mzuri sana kwenda South Africa na kurudi Bongo fresh tu, na amekuwa na fly, amekuwa ni mtu wa kuruka na mandege dakika mbili tu anaweza kwenda South na kurudi pia hapa nchini kwetu Tanzania. Kwa hilo tunafahamu kwamba tuseme nauli wa kuweza kweli. Ai bana, mimi si kwamba niko pande sana ya watu ambao wanamuita Simba mnafiki, ila najaribu tu kuangalia kwa namna yangu bro, kitu gani ambacho kitakuzuia usiende msibani? Bana, kuna jamaa hapa anasema bora aende hata Mbosso jamani. Kweli gang nzima WCB msiende msibani? Hivi kweli mmeguswa kiasi hiko mpaka kumweka mwamba DP? Lakini pia bana, mashabiki wanabishana. Huyu anasema wao nadhani Diamond Platnumz akienda msibani South Africa ndio Costa ataamka au? Bana, hivi nayo ina make sense kumbe. Sawa sawa bana, nyie endeleeni kudiscuss wakati mimi nawadiscussisha pia hapa. Hili ndio swali ambalo mpaka sasa hivi tumebakiwa nalo kwamba mwamba unakwenda South Africa ama huendi. Na tunafahamu Diamond Platnumz hii wiki bana yuko zake Bongo hapa na enjoy na T Dona pamoja na mwanawe akiitwa na Steve JR Junior. Asa itakuwa gaje kwa gaje kama Simba hata drop SA. Wakati mimi nakujuzeni pia hapa, mimi nikujuze tu pia kwamba unaweza kuniandikia maoni sasa hivi. Ukaniambia tu kwamba bwana, mimi nimefurahishwa na maamuzi ya Simba asiende. Lakini pia unaweza kuniandikia maoni ukaniambia kwamba anachokifanya Simba huu ni utoto tu kama utoto mwingine. Lakini kwa hiyo ambao unaamini maybe mwamba hana nauli ya kwenda SA, itakuwa ina make sense pia, niandikie tu. Hivi ndivyo sisi tunavyotaka kuona. Ukiniandikia mimi nitasema ndivyo kwa sababu umeamua kunifanyia hivyo, au vipi? Basi bana, maisha ni mafupi zaidi ya kila kitu, wanasema hivyo. Mashabiki wamemjia juu Simba kwa hili. Huyu hapa bana yeye amesema, kuna watu wanaandika maneno makali. Jamaa anadiriki kusema ama wewe ndio huwa unawa oya.
Basi tuache hicho mwanangu ambacho umekiandika, itakuwa kwa faida yako mwenyewe, lakini jamaa alikuwa anamwongelea vibaya sana Diamond Platnumz kwenye hili jambo. Tatizo ni kwamba Simba kwenye msiba wa msanii AKA South Africa jamaa kutokea msanii Costa Titch amefariki mpaka sasa hivi hatuoni dalili ya kuelekea SA South Africa. Wabongo anasema embu silizalilishe taifa Simba drop SA bana, inakuwaje? Asa wewe siku kitutoka watakuja kweli wenzako? Bana, jamaa anauliza pia itakuwaje siku Platnumz ukiacha dunia watakuja kweli kukusindikiza bro, au tufanye kwamba na wenyewe pia kwamba kwani wakija ndo wataamka? Bana, mimi naitwa Sambi, hapa naitwa Hot Chamber. Let me sign out mimi ya pampa baada.